Anauliza muulizaji kwa kusema, je, ikiwa nina mafua yani flu, itanilazimu kuacha sala ya jamaa msikitini, yani kwa ajili ya kuhofia kuambukiza wengine? Yasalu asailu idha kana bi zukamun fahal yalzamuni tarku salati aljamaati fi almasjidi khawfan min an u'diya alakharin? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. أولا قد أثبت الأطباء ووزراء الصحة بأنه ليس كل زكام يعتبر من أسباب فيروس كورونا كوفيد 19. Kwanza kabisa wamethibitisha madaktari na mawaziri wa afya katika sehemu mbalimbali kwamba si kila mafua, si kila flu inakuwa ni sababu ya kuwa na maambukizi ya virus ya corona COVID-19. Si kila flu iko hivyo. Kutokana na hayo, idha arafa al-insanu bi annahu mazkumun wa zukamuhu laysa min marad virus corona fa innahu laysa lahu yatruka al-jamaa li hadha maradhi li'annahu maradhun tabi'iyyun 'adiyyun. Ikiwa mtu ataona ya kwamba yeye ana flu, lakini flu yake ni flu ya kawaida, si ile ambayo inatokana na maradhi hayo ya corona, basi haimlazimu yeye, haimlazimu kuacha sala ya jamaa kwa sababu ya maradhi kama hayo ya kawaida. Kwa hivyo yeye aende katika swala kama kawaida, walakin alayhi an ya'khudha al-ihtirazati as-sihhiyya wal-wiqa'iyya hatta la yu'athira fi al-akharina. Mithlu dhalika idha atasa fa alayhi an yughatiya famahu bikaffihi au bithawbihi au biqumashin wa mashbaha dhalik. Kwa hivyo yeye aende msikitini, lakini juu ya hayo achukue zile tahadhari za lazima za kuepusha maambukizi ya maradhi hayo ya mafua ya kawaida. Mfano, akienda chafya, basi azibe kitu katika mdomo wake kama kitambaa vile mfano, au nguo yake mwenyewe, mkono wake mathalan, na mfano wa hayo, azibe ili kuweza kuepusha kuambukiza maradhi hayo ya homa ya kawaida au mafua ya kawaida, lakini si aache jamaa. Ama ikizidi ile homa yake ya flu kiasi ambacho imemtia maumivu, pengine ikamtia machovu ya mwili, akawa hawezi kwenda msikitini, basi anaweza kuacha kwenda msikitini kwa sababu ya maradhi hayo aliyokuwa nayo na hali aliyokuwa nayo, lakini hakuna uharamu wa kwenda kuswali msikitini mithali ya kuthibiti kwamba maradhi yake yanaambukiza katika njia kama hiyo ya virus wa corona, kwa sababu swala jamaa ni aula zaidi. Na ndio maana hata katika nchi yetu ya Zanzibar maulama wetu, mufti wetu na ofisi ya mufti kwa jumla na mawaziri wetu, Allah wahifadhi wote kwa jumla, hawakutoa fatwa kwamba watu waache kusali jamaa misikitini. Hakusema vile, hawakusema kwa sababu hakuna viashiria vya kutosha kwamba maambukizi tayari yamo katika misingi mikubwa zaidi au katika hali mbaya zaidi, na ndio maana tunaswali mpaka sasa katika misikiti. Lakini muhimu ni kwamba mtu binafsi yake sasa achukue tahadhari hizo. Kwa mfano, anajijua yeye na flu, basi anaweza kukaa mwisho wa safu ili awe karibu ya mwisho kabisa kule katika ukuta wa safu mathalan, na kisha awe na vitu vya kuweza kumsaidia kudhibiti ile hali kimjia, mfano chafya au mafua yakamchirizika, basi awe na kitu cha kufuta na kuweza kusitiri ile hali, asiwe tena ndio anakwenda chafya mdomo wazi. Hiyo itakuwa ni madhara na wala haitofaa kwake kufanya hivyo, midhali itasababisha madhara kwa wengine. Wallahu ta'ala alam. Naomba Allah mtukufu atuepushe na maradhi haya ya corona na tuhifadhie nchi zetu na viongozi wetu kwa jumla. Wallahu ta'ala alam.